Eliud, what are you expecting?
Sitaki kumsikia mahali mahali akitajwa. Kwanza kwa mawazo yangu sitaki hiyo picha yake kabisa, kwa sababu na maoni kigeugeu. Nasikia wale watu vigeugeu.
Wanabukede, udaku itatumaliza. Yaani hata mimi leo kweli mimi ni mgonjwa jamani, mniombeko. Lakini vile tu nilisikia kwamba Rose amekuja hapa hivi anataka kusema ukweli. Mimi ni nani? Nilichukua kasimu kangu tu, mimi ndio huyu hapa hivi nakaa hapa kama kaumbwa kenye kamemwagiwa uji. Lazima nisikie anasema nini. Mm? Na Eliud, we ngoja kwanza huyu msichana aongee. Wacha kujichocha chocha hapo hivyo ukituhubiria. Mm? Utapanua mdomo na kwambia leo hata hiyo mahubiri hautahubiri.
Be, Eliud. Kumbuka tukienda Nyeri Chaka Ranch, hii msimu wa Krismasi, tulijibamba, tuli have fun, lakini ile time tulienda tukaanza ku have drinks zetu, tuliingia kwa room na tulikuwa Nyeri Chaka Ranch. Kumbuka huko what happened? Tulikunywa chupa moja, mbili, tatu, nasema mi ni virgin. What happened? Wewe mwenyewe na mikono zako ndio ulianza kuniundress. Tuli have romance for long till finally we had sex.
Usiseme. Na si mulikuwa mmetuambia wewe ni Virgin Mary kweli? Tena kumbe hii mambo ilifanyika. Kumbe Eliud ushaonja. Na unakuja hapo hivyo hivyo kwa nini ukichocha chocha ati mimi huyu msichana kweli hata sijamshikako. Hmm? Binadamu sasa sisi tutaamini binadamu gani? Wote tumekuwa tu watu wengine tu. Hmm? Yaani kudanganya lazima tu utanganye ndio roho yako isikie mzuri. Eliud ulituambia hii kitu chaonja. Hmm? Sasa saibu tuambie.
Nakumbuka tuli had sex the whole night. Asubuhi ikafika, ukaniambia how much uli enjoy. Hata ile sheet, the bed sheet ilikuwa the white color, unaona vile ilikuwa inakaa.
Bas. Sasa huyu msichana akifika hapo kwa kufanya hiyo kitu siku yote na alikuwa virgin, hapo ninashikia Eliud mkono. Hiyo kitu ni uchungu, siku ya kwanza huwezi ifanya siku yote. Haki ya Mungu, hapo hivyo natanganya tata yangu hapo hivyo. Wacha tu kweli mimi niongee kama vile mi naona. Huyu msichana John alikuwa ashampatia mimba. Sasa si vile ali text John hizo vitu zenye mliona wakiongea na John ya kwamba yeye ni papa mtoto, na John akasema hapana, mimi usiniite hivyo. Sasa akasema nitafanyaje? Hmm? Mimi roho yangu ilikuwa imependa John, ndio sababu nilitaka kumsalia katoto. Sasa vile anakataa, sasa nifanyaje? Basi nirudi tu kwa huyo Eliud nimtanganyie ya kwamba mimba ni yake. Sasa unajua wasichana sisi tunakuanga machachari. Hmm? Akachukua either alienda huko akiwa kwa huko juu kwa mwezi ama alipepana na katamu katoko. Hmm? Na kwa sababu hiyo kukunywa pombe hata yeye hakuwa amelewa. Eliud ndiye alikuwa amelewa. Akachukua hiyo tamu akamwaka kwa nini? Kwa marasi kama Edwin ya Eliud ajui. Hmm? Ndio sasa Eliud akuje yani kuthibitisha kwamba mimi huyu ni virgin na wewe tu ndio umefika huko peke yako. Sasa hiyo mimba hata nikisema ni yako utaamini, kwa sababu wewe ndio ulifika huko peke yako. Mimi ninaamini ya kwamba hiyo kitu siku ya kwanza huwezi, mara moja imekutosha. Hiyo kitu ni uchungu. Huyu msichana alikuwa na mimba ya John na alitaka Kuipin kwa Eliud na alienda na tamu hiyo.
Wewe mwenyewe ukasema, ukaambia wasichana wa room wasioshe hiyo, itabidi tu itupwe. Na pia wewe mwenyewe ukasema tuwezi tupa damu yangu huko. Tulibeba mpaka hiyo shit kuitupa mbele. Unakumbuka? Enyewe siamini wanaume. Unapenda mtu lakini mwisho anakugeukia. Inaniuma na ni uchungu. Kuna vile umenibisha hapa mbele ya watu. Umenipiga, umeniumiza. In the name unasema na kucheat na John. Siamini be. Siamini. Waelezee ulisema mimi ni virgin. Hiyo siku nilikuwa virgin pia. After what happened?
Lakini tata yangu, si wewe mwenyewe ulisema wewe ni virgin. Hmm? John alikuwa anafuatia tu yale wewe mwenyewe ulikuwa unaongea. Wewe unasema vizuri sana uamini wanaume. Kama kweli ulijua wanaume wanakuanga na kuruka mimba. John anakutanganya ya kwamba enda useme wewe ni virgin. Ni wewe pia unapepana tu. Unakuja hapo unapanua mdomo unasema mimi ni virgin. Ujue kama John anaweza kukeuka aseme wewe ulikuwa virgin tena umepataje mimba, mi nimekupeaje mimba? Mbona ulisema hivyo? And then kitu ingine wacha niwaambie ukweli. Mimba ya 2 weeks hiyo kitu yezi onyesha hivyo nini konko hivyo, hizo lines they can't be that konko. Hmm? Mimba ya 2 weeks hata inaweza sema hauna mimba, itoke tu negative, and then maybe after now the third week ndio unaweza enda upate tu line ka line kako fed. Hmm? Lakini hiyo kitu ilitoka ni kama uko na mimba ya miezi 2 3. Hmm? Sidhani kama hiyo mimba ni ya Eliud. Aki ukweli Eliud nakushikia mkono hata ukifanya nini. Nakushikia mkono. Hiyo line zilikuwa very dark. Hiyo mimba si ya 2 weeks, uongo.
You have been with John 3 years.
Eliud.
Eliud. I'm sorry, John. Nilikuwa
Wewe sijui kwa nini unanionea hivi.
So
John pole. Ni vile unatacha twachwa. Ni ka spirit ka mtoto wako wa tumbo hapo hivyo ndio analeta yani ile kusema papa hapa uruki. Hmm? Hautaruka, utaitwa itwa hapa mpaka wakuzoee. Yaani ka spirit kanaingia kwa watu, kila mtu anatacha tacha tu John, John. Sasa ile wanafaa waite Eliud, wanaita John kwa sababu kamtoto kanasema papa hapa lazima utaitwa wakuzoee.
3 Years.
Years.
These 3 years, is it ni ukweli John ndio mwenye mimba?
Eliud. Hapana.
Is it Eliud ndio mwenye mimba?
Unajua tutakwambia.
John anaangalia vibaya. John, ni vile nimezoea jina zenyu mbili.
Kuhusu mtoto ama mimba, mama mtoto ndio anajuanga haswa kabisa baba mtoto ni nani.
Hiyo nayo ni ukweli. Mama tu ndiye anajuanga huu mtoto nimemtolea wapi. Unless ulienda kwa pub na ukashikwa shikwa na wanaume wengi ukiwa umelewa hujui ni nani. Lakini tu kama ni maboyfriends wako uko nao, hata kama uko na 10, utajua ni nani alikupatia mimba. Na ndiyo sababu uliandikia John ukamwambia yeye ndio baba ya mtoto before hata uandikie Eliud mwenye unasema ndiye alipata alikupea hiyo mimba. Hmm? Eliud ndio unasema ati alikupatia hiyo mimba kwa hoteli gani? Mbona huku mwandikia yeye hatujapata kitu yoyote kama umemwambia ya kwamba unajua nini, mimi niko na mimba. Hmm? John ndio sisi tulipata, na ukweli ulijua ya kwamba John ndiye amekupatia mimba, na ndio mwenye uliambia ukasema wewe ndio baba ya mtoto. Unajua mimi nakupendanga tu kwa sababu wewe tu ndio ulikuwa wa kwanza kuona mama fololo yangu. Hapo hivyo ulisema tu ukweli, na mwanamume mwenye alikupatia mimba ni John.
Juu ya zile message tulisoma.
Inaweza kuwa unaweza sema wote wawili ndio wenye watoto, but hapana, mimi ndo najua ule mtu nalala na yeye. Hata kama John alikuwa, hapana.
Bas. Unaona sasa ameanza kufunguka. Hata kama John alikuwa, which means John ni boyfriend yake ya ukweli. Oh, Jesus Christ on a bicycle climbing a hill. Yaani John yuko, si ati tunabahatisha tu. Unaona yeye mwenyewe amesema hata kama John yuko, lakini John ndiye alipatia msichana mimba, na ni vile John ameruka, na unajua kako na mwili ndogo, sasa hiyo mimba haionekani. Mimba ya kwanza haionekanangi tu haraka. Sasa ndio kakafikiria katafanyaje, eh? Wacha kaseme ni wapi huku kweli. There is no way you can have a man who is going to marry you. You're already planning for a wedding and then you are pregnant and you are telling the other boyfriend that you are pregnant instead of telling this man who is going to marry you. Hiyo tu ni kweli kabisa. John ndio papa yako katoto kako hapo kwa tumbo.
The father is Eliud. Na nimemuuliza maswali hajanijibu kama anakumbuka hiyo siku.
Haya. Na mbona umekuwa hapa ukituambia wewe ni virgin?
Yeye mwenyewe ndo aliniambia niseme mimi ni virgin.
Kwani huyu mwanaume ni kasia aje? Umechanganyikiwa ama ni nini?
John, wacha kuita mwenzako ati kasia, na unajua vizuri sana mtoto ni wako. John, wacha madharau. Mimi ningekuwa wewe hata hapo hivyo singeongea, singefungua mdomo yangu. Eliud, ukichukua huyo mtoto ati umulee ni wako, I'm telling you my brother, in 3, 4, 5 years coming utakuwa hapo tena ukiongea to the same same story ulikuwa unaongea na John juu ya Jennifer. I'm telling you that one, I'm advising you for free, don't pay me. You will be there again on Pastor Show regretting. Chanuka sahi, hiyo mimba sio yako, ni ya John.
Mbona ulivaa kwenda kwa Eliud ndio mwenye mimba?
Sijui ndio baba mtoto. Yeye ndo alinibreak virginity.
Na hii mimba ikai ati ni ya ikai ya mwezi moja, ikai miezi mbili.
Si ya mwezi moja, haijafikisha hata mwezi. Juu si ati ni ya Disemba ikianza 26 tukienda huko. Haijafikisha mwezi, itafikisha mwezi this month on 26.
Basi ungejua hiyo plani yako tatangu, ungekataa kupima hiyo mimba. Hiyo mimba si ya 2 weeks. Hizo vipimo zilikuwa very dark, asiwezi kuwa za 2 weeks. Tafadhali usitutanganye. Na we Eliud, we nyamaza nyamaza tu hapo hivyo, utakuja kulea huyo mtoto tena. We lea tu John watoto. Chitete chitete, mi najaribu kukutetea na we uko tu hapo umepanua mdomo. Shida yako.
Mimi nimefurahia kama mimba ni ya Eliud.
Wewe ulikuwa unajua?
Alinitombolea tu siri. Aliniambia.
Alikutombolea. Alikutombolea ama alikutobolea?
Alinitombolea siri. Akaniambia nyewe alienda na mtu wake. Huko kwenye walikuwa wameenda kujibamba tu.
Na wewe
Na akaniambia nyewe ni kama venye anasikia ni kama ako na ball. Na ni yake, na akamwambia yeye akiulizwa semee ni virgin.
Akaambiwa akisema aseme ni virgin. Na wewe where did you came from ukaingililia?
Huyu msichana aliitwa kuja kufanya nini? Kutetea rafiki yake ili Eliud amwamini ya kwamba nini, anasema ukweli. Lakini huyo msichana sio bibi ya huyo kijana mwenye akapo hivyo, anaitwa nani?
Kwa sababu vile umemuuliza alikujaje akaingilia ndani, jibu lingekuwa kwa sababu mlikuwa mnasema ya kwamba Nancy ni rafiki ya nani? Ya bwana yangu. Ndio sasa Nancy akakuja akanichukua nikuje niwaambie ya kwamba huyu ni bwana yangu na si bwana ya Nancy. Lakini yeye amesema nini? Mumesikia? Ati kwa sababu tu Nancy ni rafiki yangu na tunaongea ongeanga ndio ilimleta hapo. Amesahau maneno ya bwana yake mwenye alikuja hapa akipika nduru. Sisi tumewakundua nyinyi wanawake.
Eliud, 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 Eliud. Somebody known as Eliud.
Ruka mimba kama vile hapa sasa.
Nancy, are you sure of what you are saying?
Totally sure.
What?
Haukumbuki?
Are you sure?
Eliud, kwani wewe ni mjinga kani kweli? Kwani ushikanishi? Na ndio sababu wanaume mnatanganywanga tu kulea watoto wenyu hata si wenu. Amushikanishangi maneno. Mimi hata Eliud tukikubali kulea huyo mtoto. Yeah. John atakaa tu mahali tu akungoje. Alafu ndio utachukua tena zile vitu zenye umetoa huko kwa Jennifer Soto uandikie kwa huyo mtoto. Hiyo mali lazima John ataipata. Mimi nakwambia tu kweli, usifanye nianze kushauti na kichwa inaniuma. Usikubali kupewa mtoto mwenye sio wako. Huyu mtoto ni wa John. Lea tu tena uchukue documents zako uweke zote hapo hivyo. John katakuja pata miaka 5.
I'm 1% sure.
I don't think one loud you can have a pregnant.
Really?
What do you mean?
Really? The whole night?
One night?
Eliud, kwani kwa shule ukusomako biology? Kwani mtoto anapatwanga kwa siku ngapi? Ati unawekelea alafu unasema ngoja nitakuja kumalizia hapo kesho. Mtoto upatwa tu hiyo siku moja, hiyo night hiyo. Kwanza sio siku moja, taka moja tu. Kale kama yai tu kenye kanatoka tu kamoja hivi shwa na ni kamtoto. Kanaanzanga mbio mulife run. By the time mama atakuchanga kuchua kako ndani ya tumbo. Ile mbio yako kama yai kanaendanga. Na ni hiyo tu 1 minute. Wachana hata na at the whole night. 1 minute ndio mimba inapatikananga. Mimi nilikuwa nafikiria wewe umesoma. Yaani biology hiyo class huku unaenda. Lakini hata kaka mtoto kanakimbianga. Ako kukimbia hiyo siku. Huyo mtoto ni wa John.
Hiyo ndio swali.
Mimba sio yangu. Yeah.
Haya.
Mimba si homa tutapata ghafla.
Kama mimba si yako, ni sawa. Ebu nipe simu yako niwekelee hapa.
Simu?
Nipe simu.
That is private.
Yeah, okay, I know it's private.
Kwani Mimba inakujia kwa simu?
Your phone. Give me. Okay, give me your phone. I request, please help me with your phone.
Kasirishwa na John, nikashindwa na Nancy, unikasirishe, tena mnataka simu yangu.
Eliud, sisi simu tunataka tu, peana tu simu. Tunataka kujua kama nyinyi wote ni wakora ama nini inaendelea. Tunataka ile kitu tunataka ndani ya hiyo simu ni kujua kama Nancy ashai communicate anything to do with that pregnancy to you, because she is already communicated with the John about the pregnancy. So all we want to know is, did she really tell you she's pregnant? That's all we want. Just give the phone.
Huyu anataka nimlelee mtoto bia, naona ninakuwa na kitu. Anataka nimlelee mtoto huyu.
Basi nipe simu yako.
Peana simu.
Nipe saidie simu.
Sitaki hiyo story.
Nipe simu.
Hapana, pesa.
Simu ni ya nini yangu? Wewe John, wachana na mimi wewe.
Hapana.
John, niko na beef na wewe kwanza wewe.
Hata mimi niko na bifu na wewe.
John, wachana na mimi kabisa wewe.
Hai.
Eh?
Peana simu.
Unaona vile nasisitiza vile mlikuwa Nyeri, sijui Nyeri ya nini?
Muulize amesema.
You are being a good man.
Eh, lakini nitaanza kugeuka sasa juu ya John.
Good man. A good man.
Ugeuke.
John, nitaanza kugeuka juu yako. Nimekuwa mtu very cool.
Ai.
Haya.
Peana simu.
Mtu very cool, mtu very
Peana simu.
But mimi ndo naongea.
John, wachana na mimi. John, wachana.
Mimi kukuambia nakuambia peana simu.
John utanikoma. We, we.
Asipeane simu. So nyamaza.
Oh, hapo ndio natafuta chance.
Nipe simu. Anatafuta chance ya nyanya asitoe simu.
Unanyamaza.
Please give me the phone.
Wachana na mimi.
Please, I beg. Hii mimba ni ya Eliud. Tumalize hivyo Eliud.
Eh?
Nipe pasi simu kama mimba si yako, nipe simu.
We? We?
Nipe simu.
John anajua mimi ni yake.
Ah, basi nipe simu.
Peana simu.
Tutumie nguvu.
Ya nini sasa?
Tumiani.
Msikie mic.
Ah, ah, wewe mimi naumwa na kichwa.
Peana simu.
Naumwa na kichwa bwana. Basi nipe simu.
Umeanza kuumwa na kichwa saa hii juu ya simu.
Peana simu.
Walai naumwa na kichwa basi.
Tupeane simu.
Sawa, unauma na kichwa, nipe simu.
Wewe mimi sisi niko na stress bwana.
Simu na kichwa hazihusiki.
Sawa basi nipe simu.
Mimi naumwa na kichwa bwana.
Peana simu.
Natumia nguvu, nipe simu.
Hapana, hapana.
Peana simu.
Sasa ni nini bwana? Ninakwambia mimi sitaki story mingi. Mimi naumwa na kichwa bwana.
Tulisema yangu ni peana.
Mimi sitaki story mingi bwana.
Kaa hapo, tupe simu.
Peana simu.
Unaenda wapi?
Ah, sasa simu yangu nauliza. Unaona viji tunacheka cheka hapa hapa.
Ah, nikuamuka nilikuwa naamuka naona
Peana simu.
Ukienda wapi?
ukienda. Nikushike.
Ah, hata simu yangu, wewe unachukua nini sasa?
Ah, basi.
Kaa chini.
Na wewe mbona umekuwa ukitugeuza geuza kama chapati? Ukituambia ni virgin.
Kwa sababu nilikuwa nafuata rules from my husband Eliud.
Elliot?
Yes.
Husband?
Yes.
Are you insane? Are you mad?
I'm not mad.
Quiet, shut up. Elliot? Don't mention my name unless I deal with you mercilessly.
Inaweza kuwa ni red flag na pia inaweza kuwa si red flag kwa njia hii. Maybe Eliud wamekuwa wana communicate na huyu msichana juu ya hii mimba, na Eliud alikuwa tu anataka akuja hapo watu wajue ya kwamba he's going to marry a virgin. Ndiposa sasa akakuja hapo kujifanya fanya wewe enda useme wewe ni virgin, lakini anajua ya kwamba msichana ako na mimba. Na pia inaweza kuwa si red flag. John ako na wasichana wengi wenye si Nancy peke yake ndiye alikuwa kwa laini. Sasa hataki watu waseme na kumbe ulikuanga mhanyaji. Eh? Hiyo tu ndio kitu yenye Eliud anajaribu kufanya nini? Kukataa.